Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Karima Story bwana bado na yeye anazidi kuonesha mashambulizi kwenye familia ya Mama Diamond kuhusiana na kumsakama Hamisa Mobetto.
Kweli.
Kama tunavyofahamu kabisa kwamba kuna kaugomvi ka chini chini ambako kapo kanaendelea kati ya Mama Dangote pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto, mara mambo ya ukoo kujaa, kurogwa na nini na vitu kama vile.
Kweli. Kweli. Mm.
Sasa kitu ambacho kakifanya Karima Story bwana leo, kaenda bwana kaisaka interview ambayo Diamond yuko anafanyiwa na moja kati ya kituo cha habari na kuweza kuulizwa kwamba bwana, vipi kuhusiana na
Mm. Unazosikia sikia.
zile voice ambazo zinatambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wewe unarogwa, Hamisa Mobetto bwana amekuendea kwa mganga.
Mm. Na kwa mganga,
Unaona Diamond aliweza kuulizwa hivyo kwamba bwana Hamisa Mobetto akakuendea nani kwa nani?
kwa mganga.
Kwa mganga kuroge. So akasema kwamba ndio bwana, wewe watu ni vitu vya ajabu sana.
Mm.
Mtu anaamua kwenda kwa mganga ili niroge mimi, amroge mamangu eti ili nimuoe, ili iweje? Unaona, baada ya kuwa mtaalamu kitandani unaanza kuhangaika kwa waganga kuniroga. Kwa hiyo yalikuwa ni majibu fulani hivi ambayo Diamond pia aliamini, kwa sababu alisema kwamba hata mimi zile voice nilizisikia, na akatoa majibu kabisa kwamba pale kwamba mtu huyu anaamua kwenda kwa mganga ili aniroge mimi na mama yangu.
Mm. Nilisikia.
Kwa maana yake hata Diamond naye alibelieve kwamba yule mwanamke kweli alikuwa ameenda kwa mganga.
Aliamini kwamba ni kweli.
Sasa Karima Story bwana akachukua hiyo interview alafu anakuja kuandika kwamba mtoto mmoja tu ushaanza kusema unarogwa ili umuoe.
Okay.
Kwamba mtoto mmoja tu ushaanza kusema eti unarogwa ili umuoe. Akasema kwamba kipindi Diamond ulikuwa unabwabwaja, alafu kwa maneno ya kuambiwa, sema umenifurahisha sana. Nao ni mzungu wa roho, huna shida tena na Hamisa Mobetto wetu.
Mm.
Unaona kwamba huyu anasema kwamba anakumbushia, anasema kwamba kipindi hicho Diamond alikuwa anabwabwaja sana.
Anakumbushia. Alikuwa anaongea mno.
Alikuwa anaongea mno kwa sababu yale anasema kwamba tena ni maneno ya kuambiwa.
Alikuwa anaambiwa tu ya kuambiwa, hujazipitisha.
Anasema hajathibitisha, lakini kwa sasa hivi anasema kwamba Diamond ni msafi wa roho kwa sababu yupo sawa na Hamisa Mobetto, kwamba hana shida tena na Hamisa Mobetto, ndio maana anakuwa wanapigana mapicha mavideo kwenye gari nini, wametulia.
Mm. Mm. Na Hamisa Mobetto. Mm.
Kwa hiyo anaonekana yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea kule nyuma, Diamond kashapotezea.
Kashapotezea.
Sasa comment za waja hapa zikawa ni nyingi sana.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba Karima Story, mwambie Hamisa aache shobo na Diamond, endelee na harakati zake zingine.
Niende na harakati zake zingine. Ili kuweza kubalance haya mambo bana, simshobokee.
Huyu hapa akaja kumwambia kwamba we koma, yeye Diamond ndo anataka shobo na Hamisa.
Ni hatari. Inawezekana lakini.
Kwa sababu Diamond mwenyewe labda tuna
Mm. Kama Diamond waga anasema kwamba anampigia simu, kama Diamond anashonewa masuti. Diamond maana yake yule mtoto bado yupo, anamtaka yule. Huenda lakini
Sasa kwamba si kwa kung'ang'ania huko mwanaume aisee, jamani hii ni too much.
Hamisa anaambiwa maana anang'ang'ania sana, imeenda kwenye imetoka kwenye too much, imeenda kwenye four much.
Hamisa yeye.
Mm.
Mwingine anasema kwamba tatizo Hamisa anafosi kupendwa. Sasa kwamba pesa kidogo tu ukoo umeshajaa, jamani kweli?
Leo hii Mama Dangote uko umeshajaa.
Kwamba pesa kidogo tu ukoo. Sasa kwamba wewe na Mwijaku ni wajinga tu, maana mnafosi kusainiwa WCB kwa kumtaka Mondi, mmeshaambiwa ukoo haulazimishwi. Kwa sasa kwamba eti it doesn't make sense. Akasema kwamba mimi anasema it makes sense tu. Kuwazalisha watoto wa watu na kuwaacha, matokeo yake ndo ni kulogwa.
Kweli? Of course waga sio vizuri.
Unajua Diamond alisema kwamba it doesn't make sense. I make sense kabisa.
Mm.
Kwa sababu mimi haiwezekani akaenda kwa mganga kuloga. Sasa anasema kwamba unasema ya, it doesn't make sense.
Ina make sense.
It don't, kwamba it doesn't make sense. Anasema kwamba mimi kwangu ina make sense.
Unajua wanasema kwamba hivi ukimzalisha mtoto wa watu afu kamwacha, matokeo yake ndo hayo.
Unarogwa.
Unaanza kulogwa.
Hivi ni kweli eh?
Nitakuwa uko makini sana hata wewe ndugu yangu. Usije ukabebesha unakuta hujui unabebesha mimba mtoto wa watu afu hujui uko wao upoje. Kwambie mama ana kiburi, mwana yule mwana mama ana kiburi, sema acha tulia, achana naye.
Kumbe anapaa.
Atajua tunamfanyaje. Kwa jikuta unaanza kupata matatizo mengi. Kwa hiyo utakuwa uwe makini sana ndugu yangu.
Nakushauri kwa sababu hujaoa. Sisi ambao tumeoa kidogo tunacheza na mambo ya nyota. Kwa mambo yanakuwa ni salama burudani.
Hapo watu wazao wewe wapi hilo nyota hiyo?
Unajua ile ni somo refu sana, itakuwa kama wiki nzima. Sasa nitakuwa makini sana. One day Mungu inshallah mwezi 12 na makundi yake.
Uzichambue nyota zote 12.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akibariki siku moja tutakuja tufundishane.
Okay. Huyu mwingine anasema kwamba Diamond wangu, kwa sasa kwamba umetongozwa kidogo tu tayari umeenda kwa mganga umloge mtoto wa mwanamke mwenzio kweli? Kwa sasa kwamba Diamond, hivi baba, maisha huenda mnafanya kumuona Hamisa ila kesho kinaweza kumgharimu. Hakuna mwanadamu mkamilifu. Kwa nini mjamusha? Hai, jamani, hichi cha Kiswahili hiki sija kaandika Kiruga. Kwa sababu kwamba tatizo wanazingua, ndio maana wanarogwana, wanarogwa. Kwa sababu kwamba kuna muda unakosaga habari Kalima Story. Kwa sababu kwamba naogopa kucomment nisije nikapata block mimi. Kwa sababu kwamba pesa kidogo tu umeanza kuroga. Anasema kwamba na lokole ni uko wenu. Kwa sababu kwamba kidogo tu Kalima Story unajifanya unamjua kiundani Platnumz. Kunaweza kwamba kipindi hiki Diamond alizidisha roho mbaya jamani. Kwa sababu kwamba huyu yeye alafu nikamwambie huyu ni wewe. Kwa sababu kwamba kipindi mnacheza kama mchezo kachafu hatukuwepo, leo mmeachana mnaanza kutusumbua sisi. Sasa jamani, wamewasumbua nyie.
Kapembeni.
Watu wanapost kwenye Instagram zao, lakini watu wetu wanasema eti mnaanza kutusumbua sisi.
Kwenye Insta zao moto wanakuja kusumbua sisi.
Sasa ni kwamba yani wenyewe kuna katibu na labda kuna yeye ni kiongozi fulani wa Instagram, mnaachana nyie mnaanza kutusumbua sisi.
Ka post.
Kwa
Yaani kwamba kama vile yani kaenda kugongea kwenye nyumba yake. Tunaomba msaada bana. Mtu kaenda kwenye, wewe ndio umemfuata pale kwenye page yake. Ukaanza na kutoa maneno yako mwenyewe, hajakuita. Watu wana mambo jamaa, yani ni hatari.
Sasa kwamba mbona ni vitu vya zamani wabongo jamani, wakiwa wanaga kazi wanafufua makaburi kweli kweli yaliyopita. Hebu sasa kwamba hebu abdomen vitu vipya. Hii ndio kwamba hebu abdomen si nani?
Kwani sio tumbo la panzi hilo.
Sasa kwamba hebu abdomen vitu vipya. Tumechoka na hawa watu wawili. Anasema kwamba wenzenu wanapendana, wanacheza na akili zetu tu. Anasema kwamba juzi wamepiga picha na mtoto wao, nyie mna kazi ya kuumiza vichwa. Huyo Diamond hamwachi Hamisa, muongo sana, na akimwacha dunia inageuka. Sasa kwamba mimi ndo nawaambieni sasa.
Siku akimwacha tu dunia inazunguka na geuka na inawarudia wenyewe.
Dunia inageuka. Kwa sasa kwamba asante, tumejikumbusha mwanamke pekee wa Diamond aliyekutwa kilingeni na mashushu kibao akapewa, lakini haishi kutaja jina la Diamond, Diamond, Diamond na mimba nne do.
Kwamba mwanamke aliyekuta kilingeni. Acha.
Na mashushu kibao akapewa. Kwa sasa kwamba leo ndo nimeamini kwamba watu wengi hawaelewi kama mtu unaweza ukapata mtaji na tangazo. Kwa sasa kwamba we naye na hii mbona ni ya kitambo sana. Kwa sasa kwamba Hamisa punguza shobo mama. Kwa sasa kwamba kaanza kutugeuka, kwamba kufukua makaburi, lakini anasema kwamba kaanza kugukua. Hey, jamani.
Kukua makaburi.
Kwa sasa kwamba Uswahili mganga international artist talking nonsense. Kwa sasa kwamba Hamisa mchawi kumbe, hey, mbona ni hatari. Kwa sasa kwamba we hata sijui umeondoka, umeandika utaporo gani jamani, mbona usomeki? Kwa sasa kwamba eti wanawake wote hao wanategemea nini? Hata kama mimi sikuachi. Kwamba wanawake wengi hivyo wanategemea nini kama sio kurogwa.
Unategemea nini?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.